Shirika la viwango nchini TBS kanda ya kaskazini limeteketeza kwa kufukia chini ya ardhi na kushindilia kwa buldoza tani 3 ya shehena ya sabuni za kuogea zisizo na kiwango kutoka nchini India zilizoingizwa nchini na kampuni ya Hotel and Lodge. Jamila Omari anaarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa zoezi la kuteketeza bidhaa hizo lililofanyika kwenye dampo la Muriet, mkaguzi wa shirika la viwango Tanzania TBS kanda ya kaskazini Januari Hassan amesema sabuni hizo zimeonekana kuwa chini ya kiwango na zingeweza kuleta madhara ya magonjwa ya ngozi kama kansa na mengineyo kwa watumiaji.
Ulipimwa ukaonekana haujakidhi viwango, ndio maana umeamua kuja kuteketeza, na unaweza kuwa na madhara kwa matumizi ya afya ya binadamu kama kwenye mwili, aidha inaweza ikasababisha magonjwa ya ngozi kama kansa, michubuko kwenye ngozi. Ningependa kushauri labda waingizaji wa mizigo kutoka nje ya nchi na wazalishaji ambao wako ndani wafuate procedure kwa ajili ya kujua bidhaa yao kabla ya kuzalisha. Kwa mfano kama kuna kiwango ambacho kulingana na hiyo bidhaa ajili kabla ya uzalishaji, na wawe pamoja na wale wote ambao wanaoingiza bidhaa kutoka nje.
Kwa upande wake, mtaalamu wa afya kutoka jiji la Arusha Michael Chacha amesema wamelazimika kuteketeza kwa njia ya kufukia ardhini, ikiwa ni njia mpya kabisa ambayo imekuwa ikitunza mazingira ili kuepusha uchafuzi wa mazingira na hali ya hewa ambao unasababishwa na moshi, huku akiwaonya wananchi kuwa makini na matumizi ya bidhaa hizo ambazo hazijathibitishwa na TBS.
Kwa hiyo hii njia ni salama kabisa, kwa sababu hilo shimo lenyewe lilivyojengewa haliruhusu kemikali au sumu zozote ambazo zinaweza kupenya chini ya ardhi na kuchafua vyanzo vya maji. Kwa maana hiyo basi njia hii ni salama, na tunapotupa tangia tumeanza kuitumia hamna mtu anaweza kuja kufukua au kuondoa vitu vyovyote ambavyo vinakuwa kwenye hili shimo.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.